Ambazo tumezipatia kipaumbele pale pembeni. Nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu mtazamaji. Serikali ya Rais William Ruto sasa inaonekana kuchukua sura ya kitaifa, mtazamaji, baada ya wakosoaji wake wa zamani na wateule wa baraza la mawaziri kukubaliana na ajenda yake ya kuboresha uchumi na kumsaidia kufikia malengo yake. Waziri mteule wa Wizara ya Vyama vya Ushirikiano na Maendeleo ya MSMEs, mtazamaji, Wycliffe Oparanya amesema kuwa alikuwa anapinga hazina ya Hustler Fund kwa sababu hakufahamu maelezo yake. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyotuarifu, waziri mteule wa madini na uchumi wa baharini Ali Hassan Joho ameelezea uchumi wa baharini kuwa mpaka mpya wa kuboresha uchumi wa taifa.
I told you, I told the committee here that my family were being harassed. I was being called that your life is in danger. As a human being, you have to go to protect for protection. I could not go to report to the police station because the police were against me. I will not know if I saw the police attacking you, how do you go to the same police to record a statement? So I decided another independent body can maybe listen to me for protection. And that's why I went to court, that I'm being harassed. Please, can these people be stopped? And I get compensation for this, and you determine if the case has not been determined. And I'm ready here to say in front of the cameras and in front of you, Mr. Chairman, that if I'm found guilty that I stole money from Kakamega County, I'm ready to resign if you give me this position.